Mheshimiwa, kwa jina maarufu nafahamu wengi wanakufahamu kama Majanja.
Mimi naitwa Simon Jacob Mwapagata, ni mwenyekiti wa mabalozi wa kupinga na kutokomeza ukatili wa kijinsia taifa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na ni mkurugenzi wa taasisi ya FACD Foundation for Ambassador Gender Development Initiative ambayo ni sehemu ya waratibu wa shughuli hii ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani kwa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tumeandaa event hii ya Climax, lakini pia tumeratibu event nyingine katika viwanja vya Mashujaa pale mjini. Yes.
Tofauti na masuala haya ya wanawake, nasema tuzungumzie kwa upande wa sanaa. Umekuwa ni mtu ambaye umepotea kidogo kwenye game ya sanaa. Hii imekaaje kwa upande wako?
Mimi na tamthilia inaitwa Pazia. Ina mwaka wa tatu sasa hivi inaendelea kuonekana DSTV.
Tofauti na tamthilia, kwa upande wa single movie tunazungumzia, umekuwa ni mtu ambaye kidogo umekaa kimya.
Kama wewe ni mtu wa media unatakiwa ufahamu kwamba platform ya film kwa maana ya short film, yani feature film Tanzania marketing imedrop baada tu ya anguko la DVD. Kwa hiyo producers, directors na waigizaji wengi sasa hivi wanafanya series. Huko ndo soko lilipo. So mimi kwa nafasi yangu siwezi kwenda kutengeneza sinema kwa kujifurahisha mimi kama hiyo content haiwezi kuwafikia watu wengi. Mifumo sasa hivi tunafanya tamthilia. Kwa hiyo ina maana inawezekana kwa unasema unioni kwa sababu labda kingamuzi unachotumia wewe, mimi siko huko. Yes.
Okay, kwenye tamthilia ile wewe ni mshiriki au ni mwandaaji?
Nimesimama kwenye sehemu ya main character kwenye upande wa uigizaji. By the way, pia nilisimama kuproduce kazi, nafanya sana community work sasa hivi, naigiza kidogo lakini nafanya kazi za kijamii zaidi. Yeah.
Mimi nakushukuru sana kwa hilo.
Okay, kwa jina naitwa MADUHU aka Majanja Chapa ya Ng'ombe, Msukuma wa kwanza kuzungumza Kiingereza kutoka Shinyanga, Chibe, Tanzania, mwanawane. Mimi natazama Njaro TV, tuangalie wana habari nzuri, habari motomoto, sio watu wa longolongo. Yes.